Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Poa. Adamu, umefunga goli la kwanza kwa chini ya uongozi wa kocha Patrick, labda unajisikiaje?
Nina furaha sana, pia nimefurahi kuifungia timu yangu Simba Sports Club goli la kusawazisha. Nina furaha sana.
Labda wewe kama wewe, kwa sababu hilo ni goli la kwanza, mechi ya kwanza ya kocha Patrick na ni goli la kwanza kwako wewe na kwa timu pia katika kipindi hiki cha maandalizi kwako.
Upande wangu mimi nimejisikia furaha sana kuifungia timu yangu goli la kusawazisha Simba Sports Club. Nadhani kwa upande wangu mimi kuna kitu ambacho inaniongezea zaidi kwa goli naweza kufunga kama kujiamini, nadhani na kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Labda mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, ulikuwa mzuri sana japokuwa mvua ndo kidogo ilituharibia.
Huu ni mchezo wenu wa kwanza?
Ya mchezo wetu wa kwanza huu.
Aha, maana kuna maneno wanasema mmefungwa goli 6.
Hapana, ni mchezo wetu wa kwanza huu. Hatujacheza na timu nyingine tofauti na timu tunacheza nayo leo.
Mwalimu anapenda kukutumia wewe na Mohamed. Labda kwa nini?
Siwezi kusema ni kwa nini, lakini naweza kusema kitu kimoja tu, yule ni mwalimu na yeye ndo anajua kwa nini anapenda kumtumia Mohamed Rashid. Kwangu mimi nadhani ni vizuri tu, kikubwa ni kujituma na kuendelea kupambana.
Aha, nafasi yako kwa Simba unaionaje?
Changamoto zipo, changamoto zipo tena kubwa. Kikubwa na kumwomba Mwenyezi Mungu na kupambana, kwani kila kitu kinawezekana. Kikubwa Mwenyezi Mungu tu.
Okay, ndio msimu wako wa kwanza unatua Simba. Labda kwa kipindi kifupi ambacho uko na Simba na timu ambayo umetoka ya Lipuli, kuna tofauti gani?
Simba ni timu kubwa.
Aha.
Simba na Lipuli ni tofauti tena sana tu. Simba ni timu kubwa. Simba ina changamoto nyingi sana, hasa na changamoto za mashabiki. Mashabiki wanahitaji matokeo kila mechi, watu wanapambana, wanajituma. Changamoto ni nyingi sana kwa kweli.
Kwa upande wa namba, mpo washambuliaji wengi sana. Labda wewe nafasi yako unafikiri unaweza kuanza kikosi cha kwanza?
Siwezi kuzungumzia sana hilo, lakini namuomba tu Mungu niendelee kuwa na afya njema ili niweze kufanya kazi vizuri.
Adamu, kuna picha ilikuwa inasambaa mitandaoni, umepata ajali. Ulikuwa ni wewe?
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu juu ya ajali ile. Kweli ilikuwa ni gari yangu, ilikuwa mimi sikuwemo, nilikuwa natoka nyumbani, nilikuwa nakuja Dar es Salaam.
Wewe ukuwemo?
Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba gari ni kitu cha kupita tu, afu gari zipo nyingi tu. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, madereva waliokuwemo na watu waliokuwemo wametoka salama, hamna injury yoyote iliweza kutokea kubwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Gari ile ulikatia bima au unaitengeneza mwenyewe?
Gari nikatia bima, tena bima kubwa, na bima kubwa.
Okay. Ilikuwa ni gari ya pesa ya usajili au ile gari ulikuwa nayo tangu zamani?
Hapana, nitoka muda mrefu kwenye langu ndogo ndogo ambayo nilikuwa nachanga. Sio hela usajili, hapana.
Mbona nasema ilikuwa ni sehemu ya usajili wako?
Hapana, ni langu mwenyewe tu, sio hela usajili.
Sasa una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Simba pindi utakaporudi Dar es Salaam?
Mashabiki wa Simba tunawapenda sana mashabiki wa Simba, waendelee kutusapoti na timu yetu, wasichoke, wawe pamoja na sisi kwa kila hali, na sisi tupo pamoja na wao.
Adam, mwanzo ulikuwa unasemekana unaenda Yanga, lakini matokeo yake upo Simba sasa hivi. Labda ilikuwaje hiyo safari?
Naweza kusema kitu kimoja, hii ni football dada yangu, umeona? Na mimi mchezaji, timu yote inayokuwa tayari huduma yangu, nipo tayari kwenda. Kwa nadhani ni mpira tu.
Style yako ya nywele inaitwaje?
Style yangu ya nywele Salamba style inaitwa.
Ulimwona nani anafanya hivyo?
Ni mwenyewe tu design yangu ambayo nimeamua kuiweka.
Una miaka mingapi nayo
Nadhani ina kama miezi kama 7 kama sikosei, miezi 7, miezi 7.
tangu umeanza nayo?
Ya tangu nimeanza nayo.
Designer gani alikudesignia?
Big Joe yuko Iringa.
Yuko wapi? Aha. Na inagharimu shilingi ngapi?
Hela ndogo sana. Kama 5,000.
5,000 kwa baada ya muda gani
Wiki mbili, wiki moja na nusu.
unaenda kurekebisha? Kwa hiyo ni shilingi 5,000 tu.
5,000 tu basi. Haina gharama nyingi, 5,000.
Mafuta gani unayatumia?
Mafuta natumia
Eh.
kuza.